Namisi kwanza upendo wao, namisi ukarimu wao. Ni watu wakipenda wanapenda kama wamui hawezi fanya. Wale wa Tanzania hawapendi haraka, hawapendi pressure. Kama nakwambia kitu maana kama kiwaza ni kama watu wa Uingereza wale. Sawa, ni kama wazungu. Watanzania ni kama wazungu. Akikwambia ratiba ni ratiba. Sawa. Akikwambia mimi naelekea hii njia, utanifata, ukiendelea ingine njia utajiju. Sawa. Mimi sasa nimependa gisi wa Tanzania wako. Kama mapenda kitu nakwambia. Na ni watu wana... Mimi sijaingia dini la Islam lakini natarajia kuna siku nitaingia. Juu napenda style ya Kiislamu. Napenda Waislamu. Waislamu wakipenda kitu nakwambia. Waislamu ushasikia? Mtu anakwambia ni ndugu ya ni ujumbe kutoka kwa ndugu yako Muislamu. Sawa? Mimi napenda tabia ya Waislamu. Napenda mavazi ya Waislamu. Napenda unaona manguruwe ndio mtu wa kwanza duniani iko na nguruwe nyingi sana. Ni Mtanzania, tungejivunia hiyo kwanza. Mtu tusimpende juu kesha anaweza kufa, tunasema alikuwa mtu wa hatari, ni mtu mwema. Gisi iko vile vile, penda mtu na talent yake vile vile. Ndio hivyo.
Na tuli
Sintasahau Watanzania gisi wameniomba mapicha kwanza. Wamenionyesha upendo na wamenipiga bao 10. Anza kwanza.
Anza.
Imba sana.
Na mpenzi wangu Hani simuoni tangu fulani, namwita Hani haonekani. Hani Hani.
Oh, nitakukutanisha naye.
Sawa.
Zungumza nao siku. Unampenda baba lao?
Eh.
Unampenda semaji la Afrika?
Eh.
Sawa, bye.
Sawa.
Sasa ndo mtoto wangu wa kwanza na nasikia kama naimba kama Zuchu.
Sasa
Ndo mbadala wake.
Yo yo yo, what's up Bujumbura Burundi? It's your boy MC Jojo 257, I'm Mr. Swag, Mr. Nyuva Muhindo, Swagger Boy, Mr. Chasing Love and Andy Mesh. Yes, reka ndabahe mwaramutse canke mwiriwe. Mwebwe mwese abakunzi ba Malengo Media bivanye n'aho muherereye, of course birumvikana. Hariho abari mw'ijoro, hariho abari ku murango, hariho abiryamiye izi saha. Twe turi mu masaha yo ku mugoroba, birumvikana. Yes, iyo twaramutse tumeze neza turavuga is another beautiful day, is another blessings. Birumvikana nyine bari umuhezagiro uvuye kuri ndiho, bari umuhezagiro, bari ibyishimo bigeretse ku bindi, bigeretse ku bindi. Yes, right now twagarutse mu kiganiro Trending Show. N'abantu bagiye baratrendinga nyene mwamuvyumva. Nizere yuko abantu ari ucugurura ino video ukumva ndiko ndi present, ukaba uri kuraraba video wamaze kumubona umuntu turi kumwe afise amateka menshi, ntitwavuga ngo tuyamare. N'umuntu arenze, umwite MC Babalao, canke umwite Semaji la VITAL'O, canke umwite Semaji la CAF, canke umwite Semaji la Africa, ayo yose n'amazina yiwe. Yaciye ahantu henshi hatandukanye. Umwite umunyamakuru yabigize umwuga. Yaraciye muri Buja FM, mu kiganiro B-Sport, ndetse araba na chef du programme. Yaraciye muri Black FM araba directeur wayo. Right now ari muri Iteka FM, niwe muyobozi imbere y'amategeko ayiyoboye. Reka ndamwakire, ndamuha ikaze mu bwami bwa Malengo Media. N'ubwa mbere ahaje. Nizere yuko muraza kuryoherwa, muraza kwishima. Abatari bake muri hagiye hatandukanye, bari muri Tanzania, of course birumvikana, abari muri East Africa mwese ebana na cyane cyane ararenze, arakaze. Iyo umuntu akaze, bantu b'Imana bamwemera ko akaze. Ngaha mu Burundi, ngaha iwacu rero turafise ingorane, iyo défaut turayifise. Umuntu arakora cyane ntumwemere ko akaze, ariko umuntu yapfuye niho bavuga ko yari akaze. Ariko abandi, je ndemera abantu bo hanze muri Tanzania, Kenya, hehe, barakwemera yuko urenze, bakaguha amashurwe yawe. Ndakuramutse cyane MC Babalao.
Ndakuramukije cyane gose MC Jojo, ndaramukije n'abakunzi ba Malengo TV na natoa salamu kwa Watanzania wote, natoa salamu kwa Warundi, natoa salamu kwa mafanzi wote wa Malengo TV East Africa, hata duniani kote.
Baada hatujaanza kitu kimoja, nataka tuanzie kwa hili neno sasa. Niambie neno kujiuzuru ndo nini? Mpaka Watanzania wengi wananitumana ewana umutubarize. Neno kujiuzuru ndo nini? Waliniandikia kwenye Instagram.
Kujiuzuru Mu Kifaransa ni kudémissionner. Ndio wanasema, mu Kirundi ni gutanga imihoho. Yes.
Hilo neno mbona li trend sana kule Tanzania?
Limetrend kuona sisi timu ya VITAL'O imekuja Dar es Salaam. Watu walikuwa wanawazia kama inaweza cheza pamoja na timu kama Young Africans. Lakini tukapambana tukaonyesha mchezo, hatukufaulu, lakini timu yetu imefanya mchezo mzuri sana hata kama tumefungwa mabao mengi sana. Yes.
MC Babalao, semaji la CAF, semaji la Afrika. Neno tutakuja kuwanyonga, tutakuja kuwachinja. Hiyo such confidence kutokea wapi? Na tunajua timu ya Yanga ni timu kubwa mwa hii East Africa yote.
Yanga ni timu kubwa kwanza kwa kuwa na mafanzi nyingi. Yanga ni timu kubwa kwa kuwa na pesa nyingi za michango ya wanachama. Na Yanga iko na historia nzuri sana Afrika. Kucheza na sisi VITAL'O, unaona mwaka 2013 tulikuwa mbele ya Yanga. Hata kama iko na wanachama wengi, lakini ni timu yenye iko very professional hivi sasa. Imesajili wachezaji wengi kutoka Burkina Faso kama Aziz Ki, wachezaji kama Pacome kutoka Ivory Coast, na yao wamesajili wachezaji wengi wenye hali ya juu kama Kibabage, Baka, Baleki. Wengi unaona kwamba ni timu yenye inabadilika kila mwaka. Kwenye miaka hii naishi unaona kwamba pamekuwa mabadiliko, kikosi kimegeuka. Na hii inaonyesha kwamba ni timu yenye iko napenda fanye mambo mazuri. Nipongeze sana Young Africans. Wako na mechi na Commercial Bank ya kule Ethiopia. Kuna ingine timu inaitwa Al Ahli Tripoli itacheza na Simba ya Tanzania nayo, na Simba ni ingine timu kubwa hapo Tanzania. Hata kama iko na miaka 3 haijapeleka kombe hata moja, zote zimeenda kwa Young Africans, lakini naona kwamba ni nchi ya Tanzania iko na timu mbili vigogo kuliko ingine. Hata kama tunaweza sema kama Azam inakuja nyuma hizo timu kwa mashabiki, lakini naona kwamba piko maendeleo. Ni timu mbili naona kwamba ziko hata na support ya serikali. Mwezi unakwisha, umesikia kwamba Rais Daktari Samia Suluhu ameombea sponsorship Yanga na Simba. Anajua Maana ni timu zenye zinasaidia hata kwa utalii.
hizo tu mbili.
Utalii kwenye watu Warundi ni vitu ya tourism. Ukerarugendo. Ukisema Yanga na Simba kule wanapenda football kuliko hata na politics.
Tena zikikutana ni derby kubwa.
Ya kali yako. Watu wa Msimbazi Simba na watu wa Jangwani Young Africans. Lakini mimi naona ni VITAL'O FC.
Semaji la VITAL'O, semaji la CAF.
Zamani nilikuwa na wanywa supu, lakini mwaka wamenikunywa kama uji. Nimekubali matokeo.
Timu yako VITAL'O kapigwa mabao kama mvua.
Mabao lakini tuangalie sisi Tumefaidika nini?
10 kwa sufuri. Mnawachia nini?
Tumefaidika kwanza experience, tumefaidika visibility, tumefaidika wandugu wengi kutoka Tanzania. Hivyo kuuliza kila Mtanzania, ukitoa timu za Tanzania unapenda timu gani? Wote ni wa VITAL'O. Wote wa Tanzania.
Wote.
Watu wa Tanzania. Sawa. Nakwambia wote ni wa VITAL'O. Ukitoa zile timu za NBC. Wanapenda sana VITAL'O. Utaona tunafanya tour, tunaenda Dodoma, Mwanza, Arusha, Kigoma, Mbeya, fasi nyingi sana.
Semaji la VITAL'O, pako watu wengi ewana bali niuzia ule msemaji atakuja kweli Burundi, atarudi?
Yes, ndio maana niko hapa. Kuna timu tuko tunaongea. Kwanza hizo timu niliziambia kwamba napashwa wauze kwanza hata timu yangu ipate kitu. Ile timu ndio imenipa nguvu. Ile timu ingenipa hii mic. Nani guest wako. Sasa mimi siko mnafiki. Najua kwenye nimefika hapa ni VITAL'O, sio nguvu yangu, ni VITAL'O imefanya semaji la Afrika au semaji la Afrika. Hii maneno nasema wangezipa hata wengine watu. Lakini wameniaminia. Sasa mimi sipendi pesa, mimi napenda samani. Nikipata timu ya Tanzania itanipa samani, nitaitumikia.
Yes.
Lakini pako matimu alikutafuta uende kuyasemea pale Tanzania.
Lakini ni maongezi. Mimi narudia Tanzania tarehe 6 Oktoba nitakuwa Dodoma kwenye tamasha kubwa sana la Kana VIP Bar. Wamenialika pale kwa kutoa misaada mbalimbali ya Kana VIP Family kwenye fasi tofauti, hata gerezani la Isanga kule Dodoma. Sasa mimi nitakuwa pale, nitapata fursa ya kuongea na watu wa Tanzania. Inshallah nitaenda hata Dar es Salaam, nionane na watu wa Dar es Salaam. Ikiwezekana hata Zanzibar, nitaenda Zanzibar nikaonana na watu wa kule visiwani.
Semaji, ni kitu gani unapendaga Tanzania? Ni kitu gani unamisi Tanzania?
Na misi kwanza upendo wao, na misi ukarimu wao. Ni watu wakipenda wanapenda kama wamui. Hawawezi fanya. Wale wa Tanzania hawapendi haraka, hawapendi pressure. Kama nakwambia kitu maana kama ikiwaza ni kama watu wa Uingereza wale. Sawa, ni kama wazungu. Watanzania ni kama wazungu. Akikwambia ratiba ni ratiba. Sawa. Akikwambia mimi naelekea hii njia, utanifata. Ukiendelea ingine njia, utajiju. Sawa. Mimi sasa nimependa gisi wa Tanzania wako. Kama mapenda kitu nakwambia. Na ni watu wanapenda zawadi. Ni kitu muhimu sana kwa utu. Upendo, ukarimu.
Kwa hilo neno zawadi.
Hata leo napata message nyingi kutoka watu wa Tanzania.
Tubakire kwa hilo neno zawadi. Tuliona mtu mkubwa kama Manara.
Kwanza nikuoneshe mtoto wangu, njoo na dada. Anafanya makeup kuona Malengo TV. Endelea. Makeup.
Nadare, umeze neza? Wiga mu wa kangahe?
Ngiye mu wa kabiri.
Mu wa kabiri?
Darasa la pili.
Primaire.
Eh.
Hapo ni fresh. Wa Tanzania. Kwa unamuona mtoto wa semaji la Kafi.
Alikuwa anavaa nguo ya Yanga. Papa ya Rahe. Papa ya Rahe.
Ndi
Okay, muri Tanzania nahoze. Kwa Diamond muri Tanzania nahoze. Diamond na Harmonize.
Chako wewe kuna Harmonize? Kuna Harmonize?
Kuna mstari muri Tanzania. Harmonize.
Harmonize.
Zuchu no mukunda.
Chuchu.
Ule mwenye aliimba hani?
Turirimbire hani kwanza.
Na mpenzi wangu hani. Simuoni tamfulani.
Rimba cyane, rimba cyane.
Haonekani. Hani. Hani.
Tangura, itangura, anza kwanza.
Anza.
Imba sana.
Na mpenzi wangu hani. Simuoni tamfulani. Namwita hani haonekani. Hani. Hani.
Sawa.
Takutanisha naye. Zungumza nao siku. Unampenda baba lao? Unampenda semaji la Afrika? Sawa, bye.
Sawa.
Sasa ndo mtoto wangu wa kwanza. Na nasikia kama naimba kama Zuchu.
Sasa Sasa ukisema wanapendaga kupana mazawadi.
ndo mbadala wake.
Tuliona mtu mkubwa kama Manara alikuitaga akakupatia suti. Ulijisikia aje ile siku?
Ni ile upendo.
Tupe hiyo story.
Akitaka angeniambia ndugu yangu nimekupenda, sawa bye. Lakini Manara ni mtu wa watu. Sasa silikwambia Manara ndo rais wetu wa wasemaji. Mimi ni naibu yake Afrika. Manake alipatia suti ndugu yake avae vizuri, akienda kwenye mkutano Afrika awe kama Godfather.
Ariko hari abantu benshi muri kiya gihe b'Abatanzania bavuze ati no umutangazaji wanyu ntagira impuzu barimupatia nani suti kweli akamkubali.
Mimi nakubali kama Manara ananishinda sasa nidanganyie nini? Ananishinda pesa. Ile suti niko na pesa ya kujiuzia. Lakini jamaa akajitolea kwa upendo na roho yake nzuri HADJI MANARA. Mimi naona kuna shida. Sasa na wao waniuzie suti. Na wao kama wanasema maneno wao waniuzie suti au sendo. Sendo ni sandali.
Sandali. Kabisa, semaji, ni kihe kintu wabonye badusumbya hariya muri Tanzania ngaha twe tudafise muri entertainment muri rusange?
Chenye wanatushinda kwenye entertainment wa Tanzania ni uwekezaji.
Uwekezaji wanatia emo pesa nyingi sana kwa uwekezaji na unaona kwamba wanachangia sana kwa kupandisha vipaji. Pale kwa Tanzania kujulikana manake imekuwa ilishatumika sana. Uweze amka unakuwa star hivyo. Sawa. Manake unapaswa unapaswa utumike uoneshe Kama mimi watu wananiita Mtanzania hivi juu nimefanya kazi wakapenda.
Ubereka akazi nyene babone yuko uchoke.
Sawa, hata kule kivukoni wananijua. Boda wananijua. Wana waskari polisi wananijua. Sawa. Sasa na mimi nimewapenda Watanzania. Inshallah nitaishi pale nikipata kazi nzuri na nijulikanishe hiyo nchi.
Kabisa, nilisikia walikupatia na gari V8. It's true,
Zile ni gari 10 za zimekuwa gari zimekuja kunitoa Dodoma kufika za Mahero kwa Dr. Manguruwe, sio gari yangu mimi. Gari yangu ziko Bujumbura. Zile gari mliona VIP V8 ni za Dr. Manguruwe, sio zangu.
Semaji tulimuona alivaa kanzu ya Kimizirima. Aliingia mudini au?
Mimi sijaingia dini la Islam, lakini natarajia na siku nitaingia. Juu napenda style ya Kiislamu. Napenda Waislamu. Waislamu wakipenda kita nakwambia. Waislamu
Sio wa hypocrite.
sisemi hivyo.
Sio wa hypocrite.
Mimi nasema kama Muislamu, ushasikia? Mtu anakuambia ni ndugu ya, ni ujumbe kutoka kwa ndugu yako Muislamu. Sawa? Mimi napenda tabia ya Waislamu. Napenda mavazi ya Waislamu. Napenda wanawake wa Kiislamu. Wanaheshimu ya watu sana. Sawa? Na unaona kwamba mtu Islamu yuko na adabu yake ya kipekee. Simuona kwanza Haji mambo yenye amenitendea. Sawa, situkutana watu mbona wakufanya. Sasa mimi nashukuru HADJI MANARA. Nashukuru hotel inaitwa Helba View imenipa siku ngapi pale, niko pale kwenye hotel kubwa sana ya star 4 au 5. Sasa kuna watu wengi wamechangia ili Semaji la Afrika awe na maisha mazuri Tanzania. Sawa. Na nikaomba kitu kimoja, Watanzania mpende Warundi. Sisi ni wandugu zenu, wadogo zenu, wakaka yenu, wadada zenu. Sasa tuko familia. Sawa.
Sasa semaji, mbona Mbona unatuchanganya?
kuna uzalendo sana?
Mara moja tulikuona unavaa kanzu ya Kimizirima. Mara nyingine tunakuona uko manguruwe. Nini walikupatia manguruwe?
Swali nzuri. Mimi sikuenda kwa manguruwe kama kuonesha kwamba nimefata nguruwe yenye naweza sema kwanza kwamba kwenye Waislamu ni haramu. Mimi nimeenda kwa manguruwe juu amenipa samani, akanipatia mwito wake kama mfanyabiashara Mtanzania. Na mimi nilifurahi kusaidia Mtanzania kujulikana kwetu. Dr. Manguruwe, sawa? Sheria ya nchi haikatazi nguruwe, sawa?
Sasa zile nguruwe,
Sasa ule ni ufugaji. Sasa mimi gisi niko kama Semaji la Afrika. Mwingine mtu kama iko na vitu ya dini Kikristo, Kiislamu. Mimi niko semaji wa wote, Waislamu, wa Kristo. Lakini mimi sijaingia dini la Islam. Lakini inshallah natarajia kuingia Islam.
Sasa zile nguruwe unazileta hapa au unaziuzishia pale?
Zile nguruwe kwanza ziko na kilo nyingi sana. 1600. Hata mwezi ujayo nitaenda pale za Mahero. Nitapewa zingine nguruwe kwanza. Ila sio mimi tu, Warundi walishazipenda zile nguruwe.
Ni wengi sana.
Watu wengi nishaongea na cooperative nyingi sana. Wanapenda wale wabane muda wa kazi waende kule za Mahero kuona hizo nguruwe. Au Dr. Manguruwe aje hapa Bujumbura kuwapatia maanake story yake na nguruwe zake. Unaona Manguruwe ndio mtu wa kwanza duniani iko na nguruwe nyingi sana. Ni Mtanzania, tungejivunia hiyo kwanza. Tusimpende juu kesha anaweza kufa, tunasema alikuwa mtu wa hatari, ni mtu mwema. Gisi iko vile vile, penda mtu na talent yake vile vile. Ndio hivyo.
Na tuliona walikupa deni ya simu.
Simu ya mkopo J Home of Electronics.
Simu ya mkopo.
Na sababu
Inawezekana ukawalipa au ni
Sinarudia Tanzania pale. Ile zile simu za mkopo ni zenye kwa siku. Kama unauza simu ya 300 na kuna lipa 1000, 1000. So nasikia kama mume wako anapata simu. Hii politics ya simu za mkopo ikikuja huku kwetu, hata mtu wa jikoni atakuwa na simu ya Android. Najua kama kwa siku sasa si mtu ananunuaga megabyte. Ukikuwa na simu ya mkopo inachangia sana. Yeah. Na ndafanya tangazo nyingi huko Tanzania. Nimeshapata mwaliko sana wa tajiri kule. Yes.
Kabisa kwenye soka Ukifika Tanzania, kati ya Yanga na Simba, nani iko na mashabiki wengi?
au kandanda. Maizi masiku Yanga. Yanga iko mbele.
Iko mbele.
Lakini niliona kwa kama wakunidanganya kwenye Instagram wamenionyesha kwamba Instagram wamenionyesha kwamba piko kitu muhimu sana. Yes.
Semaji.
Yes.
Twitege ko vuba uzosubirayo gukorerayo ukagumayo uriko urakorerayo, canke twizere yuko waje ngaha mu Burundi nk'umuntu nyene akunda igihugu waje kubandaniza imirimo yawe ngaha.
Kwanza mimi napenda nchi yangu. Yes.
Ukarudi kutumikia pale au?
Kwanza nakwambia narudi Tanzania wiki zijayo. Nitavijua pale. Hivi niko na Dr. Nzuku kwanza, niko na lawyer anaitwa Nziku, Advocate Nziku, ndio anahusika na hiyo mambo. Mimi nakwambia kwamba kurudi pale kama nitarudi nikipewa kazi. Na hizo kazi tuko kwenye maongezi. Unaona kwamba wamenialika watu wengi. Kwanza nitawatembelea nijue kwanza nchi ya Tanzania. Na nijuane na watu, ndo kuwa mtu wa watu. Yes.
Kabisa. Ni nk'icahe kintu mu buzima bwawe utazopfa wibagiye ku Batanzania muri kano kanya?
Sintasahau Watanzania gisi wameniomba mapicha kwanza. Wamenionyesha upendo na wamenipiga bao 10.
Na tuliona ko uko naomba mchango wa kurudi huko. Vile vinamaanisha nini?
Ile mchango ikokuwa ya kwamba walinipa 46. Kwanza nawaambia asante sana watu wa Morogoro kusokoni. Na nikasema kwamba hizo pesa nitakuja kuzisaidia watu wa yatima. Tumefanya mambo mengi sana. Nimekuwa na Amasipiri Football Club ya Burundi kwa kuchangia watu kwenye hospitali wa Karede. Mmeona mambo General Jire ndio kubwa amefanya, ni mambo mazuri sana. Ule balozi wa Burundi Uganda ndio amechangia sana. Sasa na mimi nimeenda kwa hilo nani hiyo event ya kusaidia watu wa yatima. Sasa nitaifanya inshallah Tanzania. Yes.
Nka ekipe ya VITAL'O, nka uvugira VITAL'O, ni cyahe kintu mwize ku Batanzania kugira ngo nimwasubirayo ntibizosubire kugenda nkuko byagenze ubu kuri iyi match iheruka?
Kwanza chenye tumesomea kule Tanzania ni vizuri kuwa na stadium yako. Equipment. Hicho ndio tumejifunza. Na tunashukuru serikali yetu iko nafanya vizuri ila tupate uwanja wetu wa Stade Intwari. Yes.
Kabisa. Semaji. Ukifika pale Tanzania, ni kitu gani unapendaga kula sana kwa kila siku hapa Burundi? Hakipo.
Kitu nilikuwa napenda
Kula
Tanzania. Yenye mimi napenda kula ni wali maharage, kuku, chips mayai. Hiyo ndio nakula. Vyote manake huko Burundi viko. Hakuna cha nimekula kule hakiko. Yes.
Kabisa. Nizere yuko mu minsi iza niwasubirayo hari ikindi kintu gishasha uzodutuzaniye mu Barundi, hari ikindi kintu nkuko wabikoze. Twarabonye yuko hari ibintu byinshi waratweretse yuko ushoboye, waratweretse yuko ukaze, nubwo ngaha mu Burundi hari abantu benshi adashobora kukwandikira ngo akubwire ati bimeze uku, bimeze uku, bimeze uku. Ni kihe kintu ubona badusumbya mu itangazamakuru hariya?
Mu itangazamakuru kwenye media Tanzania wako mbele.
Kwanza sisi tuko na watu milioni 12, wao wako na milioni 60. Unasikia watu wengi, ofa inakuwa nzuri juu Tanzania ni nchi kubwa. Sawa, na watu wanafuatilia sana magazeti na radio na TV. Na nilikwambia kwamba wako na internet ya hali ya juu, wako na simu nyingi, simu za mkopo na simu zenye ziko za hali ya juu. Kwenye media sasa promotion inaanzia kwa mtu wa chini. Kama unatumikia Malengo Radio, Malengo Media, na kila mfanyakazi wa jikoni ako na YouTube ya kutajulikana. Lakini hapa mtumishi wangu hakujui. Unasikia kwamba tunapaswa tufanye promotion ya vitu vyetu. Yes.
Kabisa nk'umuntu azi marketing, turabizi yuko ukorana marketing ubizi cyane. Marketing yabo na marketing yo ngaha, ugiye kubikompara ubona bimeze gute?
Marketing ya Tanzania nagusigura iroroshe kubera bashika henshi. Tandis que ngaha usanga iri basée Bujumbura no mu ntara nka Gitega na Ngozi.
Ku migwa mikuru gusa.
Yego.
Kabisa. Msemaji, waambie Watanzania neno la mwisho tumalize.
Naambia wa Tanzania wafanye subscribe kwenye Malengo Media, YouTube, Instagram, Twitter, wafanye subscribe, share na comment kwenye media hii ya Burundi na wazidi kutembelea nchi yangu Burundi na itifaki zote imezingatiwa.
Na tena nimeona Manara ulimwambia akuje huku Burundi. Alikubali?
Amesema kama atatembelea Burundi na mimi nitakuwa naye.
Safi. Asemaje?
Yego.
Nashukuru sana.
Na mimi nashukuru sana.
Nashukuru sana kuongea na weye. Ndagushimire cyane.
Nanje ndagushimiye cyane.
Shimira abakozi ba Malengo Media.
Malengo Media turabashimiye cyane ku bikorwa vyiza mukora. Yari Arsene Bucuti, Semaji la Africa. Nuko rero ndabashimiye ko namwantumiye.
MC Babalao.
Abandi directeur wa Iteka FM, ndi umu vice president w'abajournaliste ba sport bose mu Burundi. Nivyo navuga.
Yes kabisa, mwamaze kumwumva, ni MC Babalao n'ayandi mazina menshi, Semaji la CAF, Semaji la Africa. Ndabashimire cyane abakozi ba Malengo Media, bivanye n'aho muherereye, hari abari ku murango, hari abari mw'ijoro. Yes, ariko mbanza kukumenyesha ubanze umenye gukorana na Malengo Business ikora ibintu bigiye bitandukanye, idandaza amaspeaker, idandaza amatapi, idandaza amafrigo, idandaza amaordinateur, idandaza amakinga y'abana canke y'abakuze. Dukorera ngaho imbere yo kwa Mufizi, ngaho imbere y'isoko kwa Mufizi, muri etage igira kabiri, murahawe ikaze. Ndanakusaba ubanze ugire subscribe ndetse na share na comment, ni ivy'ingenzi kuri twebwe, turabikeneye cyane. Commentaire yaba imbi canke nziza iraza kutwubaka. Ndabashimire cyane, amugira aho muba mubahwe. Hasta la vista.
Malengo Business niyo mizero y'Abarundi bose bakeneye kugura ibikoresho byose bikoresha umuyaga nkuba. Wifuza ama ordinateur, ama écran plat, ama television agezweho n'ibindi nk'amakinga, projecteur, amabaffle, amatapi, eka n'ibindi mwokenera byose mu buzima bwanyu busanzwe bwa misi yose. Cyangwa mukeneye umufundi yabibinuje iyo bakorera ivyononekaye muhira iwanyu, byose twakure kuri 68 60 20 96 tubatumikire. Malengo Business niwo muco wizewe ku Barundi bose.